Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri, kifo.
Simba mweusi wananita nani? Oh, Simba mweusi.
E Mungu wangu, tumekukosea nini? Ili halijaisha linakuja hili. Rafiki yangu leo anaenda peke yake. Mungu wangu, mlinde, mlinde afike. Mungu mlinde. E Mungu saidie na mimi lishe niende. Mungu mimi.
Na ndio maana nimewashauri kaeni na huyo mtu mbali niliowaambia.
Sawa, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri tu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimeteseka, kwa jinsi ambavyo nimehangaika, vitu nilivyokuwa nakutana navyo kipindi ambavyo niko ile mdomo umekaa kulia, si umekaa hivi namna gani, yani kijitazama kwenye kioo tamani hata kulia, lakini tu acha nimwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu. Najua mdogo wangu amepambana sana mpaka kunileta hapa. Yesu, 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 Yesu na Maria.
Basi kama mmenielewa sawa, mnaweza mkaenda.
Nyangemba, Nyangemba, nakuamini, nakuamini rafiki yangu, nakuamini wewe jembe. Najua uchungu unaopata leo ni uchungu kama siku uliomtoa Batuli, siku ulivyoingia leba. Nilikuamini rafiki yangu, ukaniletea Batuli, hana kilema, hana doa lolote. E, Mungu akutangulia kufanyia wepesi, ufike salama, ndo kamstiri mtoto wetu. Najua unaumia zaidi ya kuumia, Nyangemba. Fika salama rafiki yangu, jikaze jembe langu, Mungu akutangulie.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo.
Nyangemba, kustahili kwenda peke yako Nyangemba, wewe naumia mwenzio jamani. E, Mungu akufanyie wepesi, akutie imani, ufike salama dada, kamstiri mtoto.
Kifo, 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 kifo.
Mjuba King'ang'a Chura unasimamisha msafara.
Mjuba Ruba King'ang'a Chura, huu ni bonge la wichi, yani wichi dokta ambaye mtaa huu ni nguli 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 wa hatari na watu wanamuogopa sana. Eh, babra, nini tena ambaye imemkuta huyo? Anapelekwa kwa ambako mimi nimetoka.
Kangu, sawa. Umeona kale kamji kale?
Ya, napaona pale pale si kwa mganga wa kienyeji.
Sio kwa mganga, shida yako Zoba ndio hiyo. Mimi nikiwa nimelewa zinakuwa zimefyatuka, wewe ukiwa mzima zimefyatuka. Sasa nini? Hapo wanauza maji makali. Ah, na sio maji makali tu. Zoba. Mimi nakwambia ndugu yangu, mimi naomba tuende sawa. Tukishafika mle, mimi wakati napiga vitu vyangu, wewe nakutafutia kademu size yako. Mimi najua si unapenda vyembamba vyembamba.
Sasa ndugu yangu, mwanamke gani anauza 1200? 1200 si bei ya nyanya au ndio wale wanawake wenye rangi nne kama chapati ya kusukuma? Lakini unajua kabisa mimi ndugu yako Apechi Alolo Alolo Zedoni, sina chochote, sina mia, sina nini, lakini wakati unajua kabisa kwamba pesa mimi nimezifikia na hapa sina hata mia. Sasa itakuwaje hiyo?
Don't worry, usiwaze. Yaani upo na mimi. Sasa suti kama hii kweli nivae alafu mwisho wa siku nikose hata shilingi 100? Ah, mimi nakulipia hapa kuna bukujelo, kuna 1200, kuna 5000, kuna 15,000. Yaani unapewa kutokana na hela yako ilivyo.
Sawa, twende nao.
Hivi uliwahi kuona wapi mganga anajiganga? Mganga hawezi kujiganga hata siku moja. Ndio maana unamuona hivi amepooza.
Kweli ni kweli wanasemaga mganga hajigangi. Hii nimeiamini. Ndugu wangu, naomba nikuulize swali moja. Hivi yule mganga ambaye amenitibia mimi yule madama, wewe ulimjua jua vipi?
Ni mapenzi yangu tu kwako. Nilipogundua kuwa roho mbaya haijengi, ikabidi nipambane ili niweze kukupeleka kule uweze kutibiwa. Ulikuwa na hali mbaya sana, sio siri. Na kama unavyomuona huyu faza hapa, na ndio wewe ulikuwa katika hii hali. Kwa hiyo kila nilikuwa nikikutazama naingiwa na moyo wa huruma, simanzi. Kwa hiyo nikaona tu bora tu upone kakaangu, kwa sababu najua umenipambania kwa mambo mengi sana hadi mimi niko hapa. Ndio hivyo. Na nina imani hata huyu atapona tu, maana yule mganga ni hatari.
Kwa hiyo na mimi mdogo wangu unamaanisha nilikuwa kama huyu, yani hivi hivi niko namna gani hivi? Da. Kweli bwana inauma. Usijali, wewe mpeleke huko yeye namna gani atapata matibabu. Mdogo wangu, tuendelee na safari yetu kwa sababu sisi wenyewe tushatibiwa, tushapona, twende tukatafute mahela tu hapa sasa hivi.
Sawa. Bwana mdogo, usijali, babako atapona. Na udugu unapimwa wakati wa shida na sio kushare majina ya ukoo.
Baba, twende.
Usiniletee uchizi, umenielewa eh? Uliniambia unanikopa ikifika jioni unanipa hela yangu. Na jioni ndio hii. Unasemaje wewe? Eti nivumilie, nikuvumilia mimi wako mzazi? Wewe una uchizi. Na nikiinua mguu wangu nikikufuata nikiteremka huko pwani, utanijua mimi nani?
Kuba mbinyo. Maganga.
Hey.
Ina mpaka huyu kibonge maele anarusha watu kijoti, si ndio?
Yaani hilo sio la kuuliza. Unakumbuka jana usiku nilikwambia kwenye hiki kijiji kuna kibanda cha Tigo Pesa kinaruka vijoti? Hiki hapa sasa.
Koma. Tena muikome. Sirushi kijoti wala mpoki, umenielewa vizuri? Mnikome. Na afu nao usinizoee. Umenielewa eh?
Nimesikia mwenzangu urushi vijoti. Ni kweli nilichokisikia au uongo?
Kama umesikia ndio hivyo hivyo. Unataka nitumie nini?
Sikilizeni kaka zangu, karibuni. Kweni na amani kabisa. Hapa vijoti vipo. Pesa yenu tu inaongea.
Kwani lazima kukurusha vijoti? Kama siko sawa au hujui tarehe?
Yaani vijoti utarusha kwa sababu gani? Asubuhi umerusha. Dakika 15 zilizopita umetoka kurusha. Saa hizi unasema unajisikia vibaya. Dakika mbili hizi hizi.
Hamna ugomvi sister. Labda Niongee tu na Kibonge Maele. Unasikia Kibonge Maele? Mimi sitoi 1200. Naongeza 300 inakuwa 1500. Ukanirushe.
Kwani umesikia hii ni kilo ya unga?
Basi kaka, naongeza inakuwa 2700. Fresh hapo.
Mganga nimekuja mie, tawile mwanangu, mganga nimekuja mie, we tawile mwanangu, shika kitunga, weka kitunga, kitunga, tawile mwanangu, shika kitunga, weka kitunga, kitunga, tawile mwanangu, mganga nimekuja mie, tawile mwanangu, mganga nimekuja mie, tawile mwanangu, shika kitunga, weka kitunga, kitunga, tawile mwanangu, shika kitunga, weka kitunga, kitunga, tawile mwanangu.
Hii wewe sasa ndo tiba gani? Mbona kama unamvunja vunja?
We tulia, ninachokifanya mimi nakijua. Tena usiniletee mapepe kama vipi kakae pale kilingeni. Vipi, unaendeleaje?
Safi. Kwanza nashukuru sana.
Asante.
Msikute hiyo nayo pia ni sababu, na mnapokosea ndo hapo usikute, ndo maana huyu mtu anakuwa mzito kunyanyuka. 1500. Ah, kaka zangu, fanyeni chapkwa ni 5000. Mlembo nyanyuka, ingia ndani faster. Kaka, chukua mzigo ingia nao.
Ah, tupa tupa kupata kuna hasara, sio kupata kuna Mungu. Twende basi. Kibonge Maele. Twende.
Niache.
Nyanyuka bana. Ah, mambo gani hayo? Nyanyuka, usimkalaishe mteja wewe, mteja kalaishwi. Ehe, nawe ndugu yangu.
Sasa shoga yangu. Mimi bwana, mambo kama hayo mimi sipo. Mimi sana sana napendelea kupanda kwenye mnazi na mkono mmoja. Mambo ya vijoti sijui vieliki mimi hayo hamna. Niletee maji makali.
Asante. Tari.
Ila vijoti Wanafaidi, cheki hizi nyama.
Sijali. Umeziona eh?
Ah, na mimi sasa hivi nitakuwa situmii pombe. Ah ah. Nitakuwa pombe nitaipunguza.
Hapa nauza huku nachukua pesa na huku nachukua pesa. Sina shida mimi.
Acha.
Ah. Sina ubaya mimi.
Sema kichangamfu hiki kidada. Hizi kazi sijui kimezaliwa nani.
Mimi nipo kwa ajili yenu.
Ujue ni binti mdogo sana, lakini umeweza kunitibia mpaka nimepona. Mimi nina mikoba mitatu, lakini yote haijanisaidia kitu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu binti Simba.
Wewe ndio Tatu binti Simba?
Ndio.
Umekuwa. Kwa hiyo mzee Simba, Dr. Simba ni babako kabisa mzazi?
Hapana. Simba mimi ni babangu mdogo.
Sawa. Nashukuru kwa msaada wako. Pia nimshukuru mzee wako kwa kuweza kukukuza na kukufundisha ujuzi ambao ni mkubwa sana. Kikubwa, usiwe na tamaa.
Mimi nipo kwa ajili yenu, kuwasaidia watu kama nyinyi, vijana kama nyinyi. Na kuna watu wanatoa mikoba lakini wanashindwa kuifanyia kazi. Wanatumia ile mikoba kwa ajili ya kupata mali, majumba, fedha. Ila mimi siko hivyo. Na kila siku naomba mizimu yangu isinipe roho ya tamaa.
Kwani sikuwa na mwanangu mimi?
Mwanao alikuwepo. Alikuwa anakuonea tu hapa huruma huruma. Mimi nikaona ananichanganya, naletea mapepe, nikamwambia akatulie kilingeni.
Kwa sasa hivi hapa tunaelekea kilingeni.
Nyanyuka kwa miguu yako, shapona sasa.
Kama kuku mapema hii.
Vipi kaka, umeenjoy?
Yeah, kiburuda, sio najua. Napo nimeamini. Kweli huu ni kibanda cha Tigo Pesa kwa maana kinaingiza alafu kinatoa. Mjomba. Ndio maana wote Bagamoyo.
Ah, hatari. Umemuona mrembo mwingine yule?
Wow, wow.
Kweli makubwa. Nimeamini ndugu yangu wewe beba beba. Yaani huchagui mlezi wa wana hondo hondo. Sasa kimtu gani kile cha kubeba? Yaani wewe hujali. Wewe kikubwa ile imeingia hata ukifika huko ndani ukiona ikasula pembeni, sio shida zako. Ah, ndugu yangu umenishindwa tabia.
Huyu naye unamwona anaruka vijoti kama kawaida. Kama vipi huko bado? Chukua hiyo.
Ah, ndugu yangu Maganga. Utakuwa na 5,000 nyingine kwa sababu nikimwangalia yule mchumba kile kipindi natamani kama ni kilambe matambara FCA macho macho sikumbiso ndani humo.
Kaka, kama unataka na huyu hela ipo.
Ndio.
Ipo 5,000.
Leta hiyo 5,000.
We! Koma siruki kijoti mimi. Sio kila mtu analelea watu, umeelewa eh? Huyo aliyekustiri ndio huyo huyo. Wewe mimi nakupeleka wapi? Hebu niangalie. Au unataka ukatembea kwa wenzako nimetoka na mtoto fulani hivi niangalie. Kichenchede kichenchede kweli, si unaelewa? We!
Nisikize nikwambie wewe. Nilishakwambia huyu ni ndugu yangu. Hata kama sijazaliwa naye. Tumetoka mtaa mmoja, tunaishi kama mtu na ndugu yake. Mtu nisharuka naye mimi, inatosha. Mbona una aibu wewe?
Hivi nyie watu wawili mimi siwaelewi. Kwa sababu gani? Kila anayekuja hapa mara huyu kakaangu, mara huyu shemeji yangu, mara sijui nini. Kwa hiyo ina maana nyie huko mjini mlikuwa mnalisha ukoo mzima.
Mwanangu.
Naam.
Mimi kwanza nikupe hongera sana. Yaani wewe ni jembe. Kiukweli umenipambania sana mzee wako mpaka nimerudi kwenye hali hii.
Ndio.
Yaani unastahili sifa. Nilikuwa siwezi kuzungumza kabisa na maana nikata kauli.
Ndio.
Lakini umeweza kupambana na mimi mpaka sasa hivi natoa kauli yangu na nasikika vizuri.
Ndio.
Mimi nizidi kukupa hongera. Umemwona yule binti? Yule anaitwa Tatu Simba. Yule anamuita Simba ba mdogo. Alicholisi yule na anakifanyia kazi tena vizuri. Hata mimi mwanangu nataka iko kitu na wewe ulisi. Ila kitu kimoja tu, nataka usiwe na tamaa kama huyu binti. Naamini huyu ana wateja wengi kwa sababu ana tamaa.
Sasa mmeondoka mmekuja huku, familia yenu na kufana njaa ndio imeamua kuhamia huku kuja kuniharibia mimi biashara yangu. Hiyo mimi kwangu haipo. Kaka leta hiyo 5,000, fanya haraka wewe. Changamsha chapu kwa ndani ingia.
Hivyo uelewi? Tena ukome. Umeelewa? Siko hapa kurusha kijoti, unanielewa eh? Huyo huyo alikusaidia, sio kila mtu anastiri wana. Unanielewa? Sijui nakupeleka wapi mimi, angalia ulivyo ulivyo.
Unasikia we dada? Yaani rangi yako ni nzuri inavutia. Njoo lalie ubavu.
Yaani unadhani kila mtu yupo kubeba beba tu kusaidia saidia wana. We! Ah, niangalie vizuri kwanza. Au unataka ukajisifia kwa watu kwamba umetoka na mtu wa aina hii? We! Tena ushindwe. Kwani huyo uliosimama naye hapo si mwanamke? Unaweza ukatana naye pia au yeye hana? Hauna.
Sikiliza. Naona saizi mshaanza kuungana miguu. Maana wewe umemuunga mguu, yeye kakuunga mguu na mkono. Sasa sina muda wa kupoteza. Naona tayari dharau zimezidi. Ingia ndani, beba vilago vyako na kunguni zako, toka. Fanya haraka.
Yaani hilo ndo nilikuwa nalisubiria kama ulikuwa hujui. Mtoto wetu nilikuja na nyama zangu kichenchede kichenchede kweli, lakini sasa hivi kama mtoto njiti naenda mtu kwao.
Mshenzi mkubwa wewe. Nimekustiri hapa wewe.
Basi, basi, basi acha.
Fanya haraka.
Mimi kilichoniponza mwanangu tamaa, na ndio maana amenikuta malazi. Sio kama sio mfanyaji kazi mzuri, nafanya kazi vizuri zaidi. Kuna kijana mmoja alikuwa na nguvu za simba, yaani zile nguvu nilikuwa nazitaka nizipate, na ningezipata ningezidi kuwa bonge la mganga mmoja mkubwa sana, lakini Mungu hakutaka iwe hivyo. Kwa nguvu watu tumezidiana, na mikoba hii mitatu, lakini haijafanya jambo lolote. Kwa nakusihi mwanangu, nikifa leo, nikifa kesho, hata kama nikiwa hai, nikikukabidhi mkoba wangu wa kutibu, usiingize tamaa ya aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa baba.
Subiri amalize kututengenezea zile dawa, anigaie ili mradi tuweze kuondoka.
Nimekaa pabaya, niliwaza nikaishi ula.